Hajasajili shati. Chuma kile pale kinatoa penalty mbili hivi hivi.
Watu wanaona macho hivi.
Penalty ninavyokuambia. Azam ni wale wale. Mimi huwa kinachoniangusha Azam administration yao. Wengi kwenye ile administration wana kadi za njano. Kwamba Zamalek baada ya kusikia mimi nimeshinda, katema bungo mwenyewe. Funga Yanga goli 5 au kumfunga zile goli 6 wakati ule. Sio hivi hivi, kuna mambo mengi kidogo. Kuna mambo mengi, kuna mambo mengi.
Ulienda sana Pangani.
Mkichelewa kupishana njiani tu hapo hapo. Administration ya Azam yote wamejaa Yanga Afrika. Na ndio maana Yanga anapata matokeo kirahisi na Azam. Hata ile kumfunga juzi wamelia sana wengine.
Wamelia sana
Wengine wameenda kulilia chooni wanalia tu.
viongozi.
Viongozi wasemaji wanalia chooni huko. Mnafunga ni mtu funga bwana.
Katibu mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke. Leo nimekubali.
Kabisa, kabisa.
Hiyo yenyewe.
Kabisa.
Hiyo yenyewe.
Unajua uongozi unapangwa na Mwenyezi Mungu kuja kwa kiongozi. Sawa sawa, eh? Na ndio maana hata jana wakati nakuahidi kwamba njoo kesho ni bato yako peke yako.
Ndio.
Jua mimi naitwa Jafari Said na Kiwanga, makamu mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke, pia ni mwenyekiti wa kijiwe hichi hapa kwenye mambo ya kahawa.
Temeke. Lakini pia kamati ya ufundi ya Simba umo,
So, baada kamati lama iwepo.
ambao umo wewe na imefanya kazi.
Nilikwambia kamati lama iwepo ya kuratibu maombi mikoa yote ya Tanzania, nchi za jirani, kwa sababu hapa sana naiwakilisha East Africa ni mimi tu niliobakia. Hakuna utopolo, hakuna nani, wote wametulia. Nimebeba, nilikwambia siku ile, nimebeba mioyo ya watu milioni 70 na bendera ya nchi. Kwa hiyo haiishi mpaka iishe. Umeona mwenyewe jana.
Umefuzu.
Nimefuzu kibabe mno. Ila tu nachosikitika mimi kwamba Zamalek baada ya kusikia mimi nimeshinda, katema bungo mwenyewe. Zamalek kalitema bungo mwenyewe kwa sababu anajua nilichomfanyia 2003 akiwa bingwa wa klabu bingwa, mimi namvua ubingwa pale pale Cairo. Kajua sasa itakuwa balaa, bora niteme bungo mapema.
Kwa yule katema bungo.
Yule katema bungo mwenyewe mapema.
Du.
Sasa huyu mwenzie huyu alomtemeshea bungo, kitakachomkuta hata kisahau.
Hey.
Unajua hii timu sijui hata jina lake inayocheza na Zamalek.
Stellenbosch.
Yaani sijui kabisa, sijui. Mimi naona nakwenda kucheza na timu kama vile Villa Squad ya Magomeni wakati ule.
Utaijua sasa utakapokutana nayo.
Sasa ni hivi, awaulize Orlando Pirates, awaulize Kaizer Chiefs. Sawa? Kaizer Chiefs, Orlando Pirates. Sawa sawa. Shida ulioipata. Sasa nachomwambia atakachokipata hata sawa, atasema kwa nini nilijuta, afadhali ningemwacha Zamalek akutane na huyo mbabe mwenzie.
Sasa mwenzako anaenda kwa Kaizer Chiefs na Orlando Pirates kwamba nipe material ya kumtoa Simba, Maso yashakutoa wale.
Bahati nzuri sasa anachokwenda kuumia kocha mkuu au makocha benchi lote la ufundi ni wa South Africa wale. Kwa hiyo na wao wanajua kila kitu cha pale ndani.
Na wakiwa wazalendo.
Hawezi kufanya uzalendo. Fadlu Davids, mechi nilikwambia mechi kila mwana Simba anazunguka pande zote kwenye dua. Waliokwenda kwa Mwamposa wanajua wao, tuliokwenda misikitini tunajua wenyewe,
Wapangani mnajua wenyewe.
pande zote tulizunguka kwenda kutia maombi. Kwa sababu lazima kwenye kariba yetu wa Afrika unatia dini na unatia tamaduni kidogo. Hivi vitu vyote vipo.
Lakini mwenyekiti, wewe kabla sijawasha mic ulikuwa unasema ya kwamba ulienda kule Pangani alikoenda engineer na ukasema kwamba huwezi ukaenda Pangani afu Simba isifuzu.
Nilikwenda kumshawishi mbunge wa Pangani Awesu Awesu, umemuona kiwanjani jana kwamba aje mpirani na yeye. Tunashangaa kwa nini mawaziri wa kwetu hamjionyeshe kwenye mpira wakati wenzenu wanaonekana kabisa kindakindaki, mnatuangusha. Na ndio maana umemkuta jana Awesu Awesu kiwanjani.
Ndio kilichokupeleka Pangani
Kichonipeleka Pangani kwenda kuzungumza na mbunge Awesu, Mheshimiwa Awesu, njoo kiwanjani bwana Awesu, tutie moyo.
wiki nzima.
Lile neno la kumwambia Engineer Hersi anakwenda kule Pangani, litawavunja nguvu wale Waarabu. Na kweli kaja Awesu Awesu jana kavaa jezi, umemkuta yuko pale na Mwanaifu yuko pale. Unaona bwana, amekuja na yeye kuleta vibe, ushindi ule pale.
Kati ya magoli mawili yote lipi ambao kwako lilikuwa bora?
Yote matamu, yote ni bora, very fantastic, magoli yote. Na kama ningelikuwa mimi ni mkurugenzi wa TV ya Azam, basi yale magoli yote ningekuwa wakati wote nayaonyesha kwenye TV. Muda kija kipindi unatoa yale magoli, kija kipindi, lakini kwa sababu hii TV yetu ya Azam imebezi sana upande ule wa jamaa zetu, hawawezi kuyarusha yale magoli kwa sababu wao na hata wao Azam inawauma hii. Inawauma. Unajua wengi waliokuwa kule kwa upande ule
Yaani Azam TV wanaumia.
wanaumia hii kwa sababu wengi waliokuwa kule Azam wako upande ule wa jamaa wenye roho mbaya.
Sawa. Sasa nachokwambia Chagamba kaingia South Africa na kwenda fainali. Na nitakayekutana naye fainali, nilikwambia 93 nilileta kombe pale, limeondoka hapa nyumbani, hapa limeondoka. Linaondoka hapa watu tunashindwa.
Mnaliona hivi.
Hii hivi linaondoka. Sasa safari ili kulipa machungu yale. Kulipa machungu yale. Watanzania wote utasema wana Simba wote, hatutafanya makosa tena. Tulishajua kosa tulifanya wapi. Tulipokubali kwamba Utanzania tukawaingiza na wenzetu, wenzetu wakaja kutufanyia filigisu ile. Si umeona juzi tumewakataa hapa, hatuhitaji mtu. Uliwaona jana?
Uliwapa vitisho.
Jana uliwaona?
Uliwatisha. Wakasema ungempasua nyundo mtu.
Tungemla mtu. Tungemtafuna mtu kwa meno hivi hivi yani. Umeona uliwaona jana? Wewe jana umewaona? Sio shika bendera, uliwaona?
Sijaona. Sijaona.
Tuliamua kujitoa, wao wangejitoa sisi tungejitoa. Matokeo yale pale. Si unaona matokeo yalivyokuwa magumu yale. Sasa na wao wangekuwepo, tungewaacha wanatiatia visolo kunyo vyao, ingekuwaje? Kama tungewaacha wafanye visolo kunyo vyao.
Hao walikuwa na mechi yao leo hao.
Wao wana cha mechi yao, wale wangekuja tu, wao wanacheza leo.
Wana mechi yao.
Jana ile wangekuja, jana wale wangekuja, lakini baada ya siku simama kidedea. Safari hii tumesema hatuna masiala. Ukileta jeshi lako mbele, sisi tunaleta jeshi mbele. Zipigwe kwanza alafu tunamalizana, sisi tunaendelea na adui yetu. Hayo mengine ya sheria tutajua baadaye.
Mambo ya sheria baadaye.
Kwa sababu sheria imeandaliwa mtu. Sasa kama watu wasipofanya makosa, wale waliosomea sheria ndio wanafanya kazi kule.
Haitofanya kazi.
Sasa ndio hivyo. Sasa wangefanya hicho kitu tulikuwa inakuja hiyo. Lakini bahati nzuri wamejielewa. Wametulia nyumbani. Jana tumekwenda kucheza na mwenyeji wetu, amani na utulivu umetulia.
Mgeni wenu.
Mgeni wetu na mgeni wetu Al Masry. Amani na utulivu, kwa amani kabisa. Tumemshughulikia vizuri. Na nafikiri ameshaondoka, tumempeleka airport bwana. Kwa heri bwana. Kawasalimie. Kawasalimie Zamalek.
Zamalek.
Zamalek katema bungo. Zamalek katema bungo mwenyewe. Makesha aliangalia kacheza usiku, kaangalia na akapita yule. Kama 2003 alinitoa hapa na kikosi cha kawaida tu. Na walikuwa Tanzania tupu. Leo ana michezaji kutoka Kameruni, si Kongo, si wapi. Nchi zote za mpira wako pale. Itakuwa aibu, nikachukua tano hapa hapa. Bora niteme bungo mapema. Izama ikakukute wewe South Africa huko. Kwa sababu kwa udogo wako haitaimbwa sana. Kwa sababu nikifunga tano ile haitaimbwa sana, timu ile si ndogo. Kule kufunga tano Zamalek. Maka itazidi kunipa chati zaidi. Kaninyima kunipandisha lenki.
Yaani Zamalek amekunyima?
Kaninyima kunipandisha lenki. Kanikimbia. Kanikimbia. Sasa anaponikimbia Zamalek, kwa sababu kwanza kajua. Zamalek kajua. Kama mtani wake alifunga milango kuogopa kufungwa kesho, mimi itakuwaje? Kama mtu alizuia milango, kufunga milango mimi siende kuchukua mazoezi. Akaanza kutisha, oh, si kuna mbuzi, si kuna nini, kuna nini, yote anakimbia kufungwa tu. Ndio maana kala unyoya mapema. Zamalek kwa kufunga goli moja na timu ile wale nyumbani na umati wote ule.
Kwa mwenyekiti, yani wewe kama ushajiwekea nusu finali ushapita, kwa sababu timu yenyewe ni kama Villa Squad si?
Kama vile squad yangu timu yetu ya zamani Magomeni. Timu yangu iliyonilea Villa squad Magomeni. Kama ile ndio ile. Nakwenda kuwapiga tu.
Kwa sababu hawajulikani.
Tena hapo safari zitazidi. Safari hapo zitazidi kaka.
Kwa nini?
Unaweza kuwa unanikosa hapa. Alama ni safiri safiri sana.
Lazima uende Pangani mno.
Sikwenda kuomba dua Pangani, Ihowanja kwa Bikalembwana. Tunakwenda kuombaomba kidogo.
Safari safari.
Safari safari lazima. Tunaomba alafu tukishamaliza kuomba tunamwachia Mwenyezi Mungu. Hii hapo Mwenyezi Mungu tunaomba. Mimi mja wako nimekuomba. Unijalie kwa hili. Sawa? Unijalie kwa hili.
Kwa hilo
Kweli kanitilia heri, Mwarabu kadondoka, kalalala lakini kachapika. Yeye alikuwa anategemea tunakwenda kwenye penalty. Yeye mtamu sana kwenye penalty. Nilikwambia Simba imesajili, haijasajili shati. Chuma kile pale kinatoa penalty mbili hivi hivi.
watu wanaona macho hivi.
Penalty mbili chuma cha kigine kile kinatoa. Amba sikuja kufanya, sikuja kucheza hapa.
Hii kule.
Mimi nimekuja kufanya kazi. Mimi nimekuja kufanya kazi. Mimi ndio Pin Pin Kamara. Na ndio maana hata wakati zinakwenda zile penalty zote ulimfuata Pin Pin Kamara. Penalty zote umezibeba wewe. Sisi hata kama tutafunga, lakini wewe ndio unaibeba penalty hizi. Akamwambia tulieni. Sawa. Moja inapigwa chini kaikomba chini ile. Goalkeeper gani?
Kaenda naye
Hakuna penalty ngumu kama zile zinazopigwa chini kima cha nyoka. Kuitolea chini kitu cha mchezo, kainawia chini hapa namna hii. Pale chini kwenye nguzo chini unawa. Mchezo ile penalty.
pale pale chini.
Afadhali ile ya pili kwa sababu kaifuata juu. Ile ya chini kainawia chini.
Pale pale.
Mchezaji alipiga kwa kiwango kaenda kuinawia chini kabisa bana ikomba. Acha nivunjike, acha nipasuke kichwa, lakini mimi Simba ipite.
Alijitolea Pinpin Camara ise, nimpe sifa bora sana.
Pinpin Camara huyo.
Yaani nimpe sifa bora sana. Yaani amenikumbusha ile kama Kaseja alipotoa penalti mbili Cairo ile na Zamalek. Ni muombe tu Kaseja. Goalkeeper Juma Kaseja. Hata kama yuko Bukoba afunge safari kuja kumshika mkono Pinpin Camara kwamba umelisi mikoba yangu. Umelisi mikoba yangu hiyo tu.
Mikoba.
Aje tu kumshika mkono Pinpin Camara, kumtia baraka zaidi huko mbele anakokwenda.
Mmeshapita, tuzungumzie basi mechi ya leo Azam na Yanga.
Sawa. Azam na Yanga sitilii maanani sana kwa sababu Azam kama ninavyokuambia, Azam ni wale wale. Mimi huwa kinachoniangusha Azam administration yao. Wengi kwenye ile administration wana kadi za njano. Lazima tulijue wana kadi za njano.
Wana kadi za njano.
Azam ilinivunja nguvu mimi mara mwisho kuitilia maanani Azam kuifunga Yanga. Azam alisajili kikosi bora zaidi miaka ya nyuma hapa. Huko kuna kina Black Bell, kuna wakina wale walikuja ndugu wawili kutoka Ivory Coast wale, wakina Kipu Cheche. Yaani kama sio uyanga kwenye benchi la Azam. Azam alikuwa anachukua kombe lile la klabu bingwa wakati klabu bingwa wao shirikisho. Alisajili kikosi bora kabisa. Akina John Bocco Adebayo bado wabichi wako pale. Lakini walikuwa kiingia na Yanga pale anachukua goli tatu. Tena kijepesi kiwepesi wepesi tu. Yanga mbovu tu. Yakina Cannavaro. Yanga kina Cannavaro. Yakina sijui nani yule mwingine nani nani yule alipiga refari yule. Wale walitoka JKT wale. Anachukua tatu Azam. Mechi kama mbili hivi nimekwenda nikasema basi mimi mechi ya Yanga na Azam basi sitakuja tena.
Ulikuwa unaenda uwanjani kabisa.
Nilikuwa nakwenda najua Azam anakwenda kumpiga Yanga, nikampa support Azam. Lakini anapigwa pale tatu hivi hivi kienyeji tu. Yanga akienda kwa anapigwa na timu za mikoani kwa 2 2 1 1 bila. Azam hapa anakuja kuchukua tatu. Sasa simtilii maanani sana kwenye hili. Mimi nafikiri niseme tu dakika 90 ndio tutakazo kwenda kuamua.
Yaani umejitenga hivi.
Na ndicho kinachomwangusha Azam hicho. Hata kwenda popote na hata fika popote kwa sababu ameleta sana mapenzi na timu moja. Yeye huikamia Simba. Na ndio maana Dube wakati anakwenda Yanga anasema alipokuwa akicheza na Yanga, viongozi wote unakuta kila mtu ana shughuli zake. Azam ikicheza na Simba kila mtu wako wameshikilia bango Simba.
Mbona sasa kila mmoja sasa hivi anazungumza cha kwake kwamba ikiwa anacheza na Yanga wanaachia. Mchezaji mwingine aliyecheza pale ashatuambia kwamba Azam ikiwa anacheza na Simba hata maandalizi hamna.
Hapana, huyo ni muongo. Huyo atakuwa upande ule kule.
Wewe na yule aliyecheza pale nani anayejua Azam?
Huyo atakuwa upande ule kule. Mimi naijua sana Azam kwa sababu yeye ni mdogo. Sisi Azam tunayo tangu inanunuliwa ile Azam. Sababu ile Azam ilinunuliwa. Inacheza mashindano tangu Kariakoo, tunaifuatilia kina John Bocco Adebayo. Tunaifuatilia ile timu. Sawa sawa. Mimi naijua zaidi Azam. Na ndio maana nakwambia benchi la ufundi, tuseme administration ya Azam yote wamejaa Yanga Afrika. Na ndio maana Yanga anapata matokeo kirahisi na Azam. Hata ile kumfunga juzi wamelia sana wengine.
Wamelia sana
Wengine wameenda kulilia chooni wanalia tu.
viongozi.
Viongozi wasemaji wanalia chooni huko. Hizo mnafunga ni mtu funga bwana. Hata draw. Mfanye mambo yale. Na unaweza kutoka kutoka chini kule imekatwa, wamepunguzwa mishahara pale.
Azam alipomfunga Yanga.
Kwenye ile.
Kuna wachezaji?
Wamepunguzwa mishahara. Mnafanyaje mambo hayo bwana? Si unaona Tabora kocha mzuri seti kafukuzwa kazi, tuona sababu kufukuzwa kazi kwa nini kaifunga Yanga? Wamekwenda kuleta kocha linafunga goli tatu la ovyo ovyo tu. Linafunga migoli ya ovyo ovyo tu. Yule kwa sababu kijana alihamasisha, twendeni tukacheze. Yanga jina tu, lakini wachezaji ni wale wale kama nyinyi. Mna miguu, mna macho, wana macho kama nyinyi, wana nywele kama nyinyi. Unasikia? Twendeni tukacheze pale. Hilo jina wala usiogope jina. Kapigwa mtu pale tatu. Leo anakwenda kufunga, angalia mpira ulicheza juzi Tabora juzi. Ule ndio mpira Tabora.
Hata kama Yanga jina tu mbona nyie mara 4 mfululizo?
Mpira wa Simba na Yanga huko kwenye utani kuna mambo mengi.
Mwenyekiti mbona umepoa?
Ndio nasema huku kuna mambo mengi. Usione mimi kumfunga Yanga goli 5 au kumfunga zile goli 6 wakati ule. Sio hivi hivi, kuna mambo mengi kidogo. Kuna mambo mengi, kuna mambo mengi.
Ulienda sana Pangani.
Mkichelewa kupishana njiani tu hapo hapo, mmoja na mwai mwenzake. Mmoja na mwai mwenzake. Hata kwenye hizi mechi 4 kasema pengine kuna chelewa kupita, anawahi kupita yeye, anawahi kupita yeye.
Mlikuwa mnachelewa.
Lakini mwaka huu nimemwambia lile limekwisha. Unasikia lile limekwisha. Yaani wewe ukiwa Sudani, mimi niko Mwembe Yanga. Tunakutana hapo kati kati pale bandari pale. Hakuna kwenda huko unaenda huko. Zinapigwa hapa pakavu kavu. Kati kwa kati hapa. Sichelewi.
Mwenyekiti bwana zungumza, maliza, mimi nataka nifunge sasa.
Mimi kumaliza kwangu kwamba japo Zamalek ameninyima history nyingine, nilikuwa nataka kuleta history nyingine mpya Afrika.
Klabu ya Simba kwenda kucheza Cairo mara mbili mfululizo ndani ya wiki mbili na Cairo. Kama anavyokuambia Zamalek ametema bungo, lakini bado mimi na historia. Na historia itabaki kwa hivyo hivyo ambayo Yanga hata ipata sasa hivi pengine miaka 50. Timu ya pili naitoa ya Cairo. Yeye tangu imeanzishwa Yanga hajaitoa timu yote ya Cairo kwenye mashindano. Anazitoa timu mbovu mbovu za huko Leo Belouizdad, si nani za ovyo ovyo Algeria. Wakati mimi nimeshazitoa nyingi kwa Algeria. Miaka mingi nimeshamtoa Setifu mimi 2000 mwaka 93 tunakwenda ubingwa. Nimemtoa Setifu mimi nakwenda kwenye ubingwa. Sawa, nikamtoa Sweri Alachi, ni nani ile Alachi, ile Alachi, ile kwa ile Alachi ile 93 ile Alachi. Nikaenda nikamtoa Setifu na Emmanuel Okwi. Nikaenda nikamtoa sio nani mwingine yule juzi juzi. Kwa hiyo timu za Algeria mimi nyingi nishazitoa. Yeye kamtoa nani Misri? Mimi naitoa timu ya pili Misri hii hapa. Mkubwa ananikimbia katema bungo mkubwa. Na ana umati wa watu Cairo. Katema bungo mwenye kaingia itakuja kuwa balaa hapa. Bora mimi nisepe mapema. Nikajipange msimu ujao. Yeye kamtoa nani? Sasa wana Simba wote, ili limekwisha, twende kwenye ligi tukaupigania ubingwa. Tusubiri nusu finali ya South Africa. Umoja wetu, nguvu zetu, tushikamane, tuwe kitu kimoja, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, wanachama na mashabiki. Kelele za watu zisitutishe hizo. Sijui una timu, si una timu hiyo, wanasema kelele za mpangaji hazimnyimi mwenye nyumba kulala kwenye nyumba yake. Sasa wewe utahama tu, utakuja siku utahama tu. Ndio kelele za jamaa zetu. Tunakwenda tukashikamane, tukaipige South Africa, twende nusu, twende finali. Tukapige ndo finali, kwa sababu tukifika finali tutakuwa tuna machungu zaidi kushinda haya. Kwa sababu tunaikumbuka ile 93 hapa. Hiyo ndio tutakuwa tuna machungu zaidi, hatuachi kitu hiyo.
Hiyo mnakuwa mnafanya marudio.
Kabisa, kabisa, kabisa. Yaani tutakumbuka ile ya 93, maumivu ya 93.
Hapo mtatia hasira.
Si kitu cha mchezo. Nilikwambia maumivu yale. Maumivu yale tuliumia sana watu. Kwa sababu mechi iliyo tupa hofu sana ile ya Abidjan. Kwamba kwa sababu wakati ule bado sisi na nchi za Afrika Magharibi tulikuwa tuziwezi. Lakini tukaenda pale tukapiga suluhu pale bila, alafu kule karibu na wachezaji 8 hawakupangwa.
Kwa kwenu
Wanane katika first 11 hawakupangwa, wakapangwa wale wanalaga sabu. Ndio wakachema kwa sababu Kibadeni anatutakia nini? Tunashinda kwenye radio wakati huo. Unasikia bwana? Kwenye radio. Ukitaka taarifa unakwenda pale hapa karibu na Kisutu hapa. Ahmed Bola alikuwa na mgahawa pale. Alikuwa na mgahawa pale Ahmed Bola. Yeye ndiye anaangalia TV tu pale, tunatoa taarifa pale, Simba kashinda Simba hivi. Unasikia ndugu yangu? Kule tukatoa suluhu, tukasema basi anakuja hapa, anaoga maji hapa, anakula chakula cha hapa, analala ardhi hapa, mpira anacheza hapa.
Kazi imeisha.
Imekwisha. Bahati mbaya tu, sawa? Tukafungwa. Wakashirikishwa jamaa zetu. Ikaja wao utaifa. Tulipowakubali kuwaingiza hawa jamaa, ndio wakaenda kutufanya firigisu ile. Tunafungwa si kirahisi pale. Hatukutegemea. Mwezi wa 10 ilikuwa ile. Sasa kama mwezi wa 10, joto la Dar es Salaam la mwezi wa 10 unakwenda unatafuta blanketi ujifunike. Unajua ilikuwa baridi gani? Joto lile mwezi wa 10.
Uliumia mno. Uliumia mno.
Basi alipandiki, unatembea kwa mguu unaona kama unanyong'onyea tu. Unatoka uwanja wa Taifa unarudi Magomeni. Hivyo hivyo mdogo mdogo, lakini unaumia hivyo hivyo. Mnaondoka lakini roho imeuma. Sasa hii hatumwachi mtu.
Iya mwachi.
Hii hatumwachi mtu. Yeyote atakayekuja finali. Tunaomba Mungu tupite nusu finali, tukienda finali. Aliyekuwa mwenye jembe, mwenye panga, mwenye nini, tunakwenda kwenye mapigano finali. Lazima ndoo ibaki. Tunataka kumaliza historia. Abakie mna kelele, oh mimi nilifika finali, mimi nilifika finali. Kitu chochote cha hapa Afrika nitaanza mimi kwanza. Alafu nitafuata yeye. Unajua nimempa laana hiyo.
Wewe kaka yako yule.
Lazima nianze mimi. Lazima nianze mimi ndo kaka yake sasa. Mimi si mkubwa Afrika. Jana nimeonyesha ukubwa wangu. Nilikwambia kitu lama, nataka kwenda kuonyesha ukubwa wangu. Kwa sababu kuitoa Al Masry kisha timu ya Misri imesha kufunga goli 2 kule. 2. Kuja kutafuta hapa goli 3 au kumtoa siku cha mchezo. Lazima upambane kweli kweli. Kwa sababu wale wenzetu wana uwezo kiuchumi, hata kuwashika wale marefali. Ofisi ya chama cha mpira kiko pale. Unasikia? Umemwona hata mwamuzi alichokuwa anafanya jana.
Wanafanyaje kwa?
Kwa mfano ile penalty pale, maana fanya hivi kidogo katoka, kule baba turudi kule. Nikamwambia unamtoa tu, wewe mbebe tu. Mimi namtoa tu. Mimi namtoa tu. Huyu lema atoke tu. Twende kwenye penalty, akataka twende kwenye penalty kama kutoka uzuri huko. Nakotaka mimi huko. Kilichomkuta kile pale.
Wametoka wamenuna kuongea na waandishi wa habari. Hamkupata nafasi ya kuongea nao. Waliongea na nyinyi?
Mimi sijapata nafasi.
Sio hawakukupa. Wao wenyewe hawakukupa kuongea nao. Moja kwa moja wamekimbilia vyumbani, hawataki kuongea. Unafikiri ile mchezo? Sasa mashabiki wa Simba tunasema umoja wetu na viongozi, wachezaji, kwa sababu tunalijua Simba ni timu kubwa Afrika.
Waage mashabiki zako.
Mechi yoyote ile tunayocheza Simba tunatabika sana na lazima tutabike kwa sababu ya ukubwa wetu. Ukubwa wetu ndio unaotufanya tutabike hivi kwenye mechi. Kama mlivyoona jana tumetoka nyuma kwenye matokeo kwa sababu tuna nguvu ya kucheza hata dakika 500 na tunafanikiwa kufika mbele ya matokeo kama mlivyoona jana tulivyowatoa Al Masry. Kwa hiyo tunasema umoja wetu uendelee vile vile. Umoja ni nguvu. Sawa sawa, umoja ni nguvu. Tunautaka ubingwa safari hii. Tunautaka ubingwa safari hii. Ahadi yetu kwenye hii timu tunayoijenga itimie. Kwenye hii timu tunaijenga itimie. Kwamba tunataka, nafikiri kama nilivyokuambia, nafikiri finali vile vile, nafikiri nikaenda kupiga nje. Inawezekana nikaenda kupiga nje. Saa 6 usiku au saa 7 usiku, waziri wa michezo nishafanya balaa huko mimi. Ndio tayari nishainua, anampigia mkuu wa nchi. Ngrrr, ngrrr. Mama kuna nini tena? Wananchi hivi wamelala na njaa huko. Anakuta simu ya waziri wa michezo, mwana FA au bwana Kabudi, mheshimiwa Kabudi Yanga Afrika. Unaona eh?
Mheshimiwa Kabudi Yanga Afrika.
Na hapo na umuoni bwana, alikuwa na mechi ya Yanga kuona. Anampigia mama mama.
Tumalizie.
Mheshimiwa, vipi tena Kabudi? Kuna nini kwenye michezo huko? Samahani kwanza mheshimiwa kwa kuamsha sasa hivi. Nimekuamsha sasa hivi kwamba kukupa tu taarifa. Kukupa tu taarifa, Simba Sports Club ameshafanya balaa huko, bendera imepepea vizuri, tayari kisha inua ndoo. Kwa hiyo ningeomba tu ikipendeza, ikikupendeza mheshimiwa, kesho ukafanya kama holiday, ukatoa amri tu kesho iwe holiday, watu wote waende airport kwenda kupokea ndoo. Tunatimiza. Hii inakuja. Yaani inakuja, unaiona kabisa sasa inakuja. Kama Misri kanikimbia, maka ngumu sana ingekuwa kule na nao kule. Kwa sababu bwana angesema ishatoka ile kule, na sisi atutoke wote wawili, atoi mbinu zingekuwa. Lakini anaipeleka maka nakwenda South Africa, nakwenda kimbinu nyingine sasa. Nakwenda na mbinu nyingine kule. Hanijui, mimi namjua vizuri zaidi yeye. Namjua vizuri zaidi yeye. Kwa hiyo anakwenda kuumia. Nguvu moja, mshikamano na utulivu. Sawa sawa. Simba nguvu moja.
Amemaliza bwana.